Sisi tunatamani sana Watanzania wajue, kwa wale ambao wamekosa elimu kwa sababu mbalimbali, mazingira yetu hayalingani. Ziko sababu za kiuchumi, mazingira ni magumu nyumbani, hawezi kuendelea na shule, anaamua kwenda kutafuta chochote kwa ajili ya kusaidia familia ama kujisaidia yeye, lakini anatamani kuendelea na shule. Taasisi ya Elimu Tanzania inao wajibu huo kwa wale ambao wamekosa elimu kwenye mfumo rasmi, wanaweza kupata elimu kwenye mfumo ambao sio rasmi.
Ukisikia waheshimiwa wabunge wanasema mbona hiyo itangazwi, na fursa siku hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa zote karibu zote zilikuwa zinaenda kwa taasisi ya elimu ya watu wazima, na hili tusipolitangaza kunaweza kutokea watu wakasema taasisi ya elimu ya watu wazima iwe integrated na taasisi nyingine ambayo itakuwa huge loss. Kwa hiyo
Lakini pia nilikuwa naangalia hata nchi za Afrika Kaskazini ambazo haziko Sub-Saharan, kwa maana ya North Africa na Mashariki ya Kati, wenyewe wastani wao ni 80%. Kwa hiyo tuko juu yao. Kwa hiyo kwa kujilinganisha tunafanya vizuri. Maana yake uwekezaji unaoendelea kwenye sekta ya elimu unaleta matunda haya.
Mpaka sasa hivi tunaona wazi kwamba watoto wa kiume wameanza kupoteza, yani yale mapenzi ya dhati ya jamii, ya serikali, ya nini yanapungua. Kila neno mtoto wa kike, ukiona taasisi ni ya mtoto wa kike, sijui. Kwa hiyo ilibidi.
Ni namna gani serikali na taasisi zake zinaweza zikashirikiana kwenye kutoa nafasi hasa kwa vijana, sio tu wa kike, ikiwemo wanaume pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa taasisi ya elimu watu wazima, kwa maoni yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge, tunaenda kujipanga ili kuboresha zaidi katika eneo hili la kutoa fursa kwa vijana wetu.